Ya Uamsho inakufanya uende na Mungu, uende na Mungu kila unakoenda. Ukiwa na uamsho, manake unatembea na Mungu. Ndio maana Yesu akasema, kesheni mkiomba, maana mjui ni siku ipi atakokuja Bwana wangu. Maana wanaomngoja Bwana wanaomba, hawaachi, wanaendelea na ibada, wanaendelea na wokovu, wanaendelea na imani. Ndio maana Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana imani pasipo matendo imekufa. Yakobo anatuambia 2:26, imani pasipo matendo imekufa. Ndio maana Mungu alipotaka kuleta uamsho kwenye taifa la Israeli, alianza kumwamsha Koreshi mfalme, akaweka uamsho kwenye roho yake.